Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Hii ni dua pia baada al-adhan, ni dua baada adhan. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Lakini bahati mbaya leo hii watu wameingizia ala za mziki, imekuwa ni mziki na imekuwa ni ringtone za baadhi ya watu kwenye simu zao, na mtu anaimba vizuri kabisa kama vile anaimba tarabu na mziki unapigwa raditu billahi rabba wa bil islami dina mpaka mwisho wake. Haifai kwa Muislamu kuweka mlio huo na kuuridhia, na yule ambaye akamsikia kaweka atakiwa amnasihi, bwana, hiyo ni dini, hiyo ni dua baada ya adhana, hiyo ni dua baada ya adhana. Raditu billahi rabba wa bil islami dina ni dhikri amekuja nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifanye hiyo kuwa ni wito wa kukuita wewe. Zamani wallahi alazim, nakumbuka kipindi tunaangalia TV fi zamani aljahiliya, jahiliyatul ula au thania, mbunge mmoja wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana ghera na wimbo wa taifa, ana ghera, anasema, Mheshimiwa Spika, nimemshuhudia kwa macho yangu na nikasikia kwa masikio yangu mawili. Mheshimiwa Bwana Spika, hii nyimbo ya taifa hii imepatikana kwa shida sana na ushindani mkubwa ulitokea, huyu kaleta hii, huyu kaleta hii, kwa hiyo haikupatikana kwa njia rahisi. Naomba wachukuliwe hatua za kisheria wote wale ambao wanaidhalilisha nyimbo ya taifa na wanaiweka kuwa ni milio na miito ya simu zao. Chukua hayo maneno alafu yageuze kwenye mambo yetu sisi ya Waislamu. Mtu anaweka adhana, anaweka Qur'ani kwamba inamuita, inamzindua, anaweka shaira ya dini yetu kama hii raditu billahi rabba, hii ni shaira au shaira ya haji, labbaik allahumma labbaik, mlingamano huu wa tauhid unakuwa unaweka katika masala kama hayo, haifai. Na ulama wamekataza, ulama wamekataza kila ambalo kwamba lina nembo ya dini na shaira ya Uislamu wetu, haifai kukijalia kuwa ni muito wa simu yako. Ikiwa mheshimiwa mbunge tu kakataa wimbo wa taifa ambayo si Taurati wala si Injili, vipi wewe kwenye mambo yako haya ya kidini aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake Allah tabarak wa taala? Watu wawe na adabu na heshima juu ya shaair za dini yetu ya Kiislamu.